Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamarin. Tamarin. Mazoezi. Ajib anil as'ilati al-atiya. Ajib anil as'ilati al-atiya. Jibu maswali yanayofuata. Jibu maswali yanayofuata. Maswali haya utayajibu kulingana na tulivyosoma au utajibu unavyojua wewe, ili mradi kile ambacho utakijibu kilete maana. Yani mathalan, man antum, tulisoma hapa walipoulizwa man antum wakasema nahnu abnau ad-Daktari Musa. Umefahamiana eh? Unaweza ukaamua kujibu hivyo au ukaamua mwenyewe man antum, ukataka kujielezea nyinyi. Mimi ninachokichunga katika kujibu kwenu nitaangalia ulivyojibu. Je, umejibu kwa namna gani? Unachotakiwa kujibu, jibu kama vile mko wengi. Jibu kama vile mko wengi. Yani usijibu kama wewe kama wewe. Umeulizwa man antum, ina maana mnaongeleshwa ni wengi. Tumefahamiana eh? Tumefahamiana mustadhi? Sawa, ujibu kulingana na tulivyosoma au wewe ukaamua kujibu unavyojua wewe, kwa maana ukajielezea unavyojua wewe, kwa sababu nahnu tullab, sisi ni wanafunzi. Nahnu tullabi markaz Imam al-Muqbil, markaz al-Imam al-Muqbil au markaz al-Imam Muqbil, sisi ni wanafunzi wa markaz ya Imam Muqbil. Tumefahamiana mustadhi? Hilo ni zoezi la kwanza. Zoezi la pili anasema iqra waktub, soma na uandike. Iqra waktub, soma na uandike. Hili mtajisomea wenyewe. Hili mtajisomea wenyewe. Na niwaombe kama tunataka tuzingatie, basi tujitahidi haya tunayoambiana tu, mtu ayasome mwenyewe, unayapitia. Kuna maneno mapya huku ya wingi, huenda tujawahi kuyasoma huko nyuma. Kwa wakati unasoma wewe mwenyewe na kutafuta maana ya maneno hayo, utakuwa umepata faida. Tumefahamiana eh? Tumefahamiana mustadhi? Ili mnajisomea wenyewe, mnatakiwa mjitume, sawa? Miongoni mwa sehemu za kujituma ni zoezi hili. Iqra, soma, waktub na uandike. Hatutaliandika, isipokuwa nyinyi mnatakiwa mjisomee wenyewe, kwa maana tenga muda, kaa chini, pitia hichi ambacho kimeandikwa. Na kwenye mitihani inayofuata na ikhtibarati mbalimbali ambazo zinafuata, mojawapo ya ikhtibari tutakayoifanya ni kusoma. Sawa eh? Yaani haya mazoezi ya iqra waktub, kabla tujamaliza kitabu au tukimaliza kitabu, tunatakiwa tufanye muraja sana. Kuna muraja wa wewe mwenyewe kujitegemea na kuna muraja wa pamoja. Yaani kesho naweza nikasema mathalan tumemaliza kitabu, kesho muraja wetu ni wa kusoma tu. Mimi nakufungulia kokote pale, wewe kazi yako ni kusoma. Unasoma unatafsiri, unasoma unatafsiri. Na kuwa nakupa hichi kitabu changu mimi ambacho hakina shakli hichi. Unakisoma hichi. Sijaandika wala hamna shakli, si ndio? Kwa hiyo unasoma, unatafsiri kwa Kiswahili. Sawa maustadhi? Ni mojawapo ya mazoezi ili tukimaliza kitabu tu tumemaliza kweli. Sio tumemaliza mdomoni tu kwamba tumemaliza. Lakini uhakika wa mambo ukiambiwa mtu kusoma uwezi, a. Tumefahamiana? Bado kitabu hatujamaliza, yani karatasi ziko chache huku tunapoelekea, lakini ziko nyingi, masiku yako mengi. Karatasi chache lakini masiku mengi. Kwa sababu kuna masiku ya ikhtibarati, mpaka tuhakikishe tumekifanya kitabu kuwa chepesi. Zoezi la tatu anasema adhif al-asma al-atiyata ila adh-dhamair. Adhif al-asma al-atiyata ila adh-dhamair kama huwa muwaddahun fil mithal. Egemeza majina yanayofuata uyaegemeze kwenye dhamiri kama vile ilivyokuwa wazi katika mfano. Tuangalie mfano unasemaje. Baitun, ametoa neno baitun, anataka uliegemeze kwenye dhamiri. Dhamiri gani? Dhamiri zinazokusudiwa hapa ni zile za wingi. Kule tumesoma dhamiri za mtu mmoja, baitun, mtu anasema baiti, sawa eh? Baituka, baituhu. Tumefahamiana eh?
Sasa hapa ni watu wengi, dhamiri za wengi. Umefahamiana mustadhi? Baitun, hapo akasema baitukum, baituna. Umefahamiana? Anataka na wewe uegemeze hivyo hivyo. Na tusisahau kwamba hizi dhamiri unapoona kwenye jina, kwenye neno mbele yake kuna dhamiri, basi tambua hilo neno ni mudhafun, hiyo dhamiri ni mudhafun ilayhi. Umefahamiana? Ndio maana anasema adhif, adhif egemeza, adhif egemeza, kwa maana hicho ambacho nakuambia ukiegemeze ni mudhafun, na hicho unachokiegemezea ni mudhafun ilayhi. Umefahamiana mustadhi? Zoezi la nasema iqra, soma. Iqra, soma. Alafu ukisoma sentence ya kwanza sema ayu yawmin hadha, ayu yawmin hadha. Jawabu likaja hadha yawmu sabti. Ayu yawmin hadha, ni siku gani hii? Ayu yawmin hadha, ni siku gani hii? Ni swali limeulizwa, si ndio? Ayu yawmin hadha, ni siku gani hii? Akasema hadha yawmu sabti, hii ni siku ya nini? Siku ya Jumamosi. Ayu shahrin hadha, ni mwezi gani huu? Hadha shahru Rajabin, huu ni mwezi wa Rajab. Ayu kulliyatin hadhihi, ni kitivo gani hiki? Hadhihi kulliyatu tijara, hiki ni kitivo cha biashara. Fi ayi madrasatin anta, fi ayi madrasatin anta, uko katika shule gani? Ana fil madrasati almutawassita, mimi niko shule ya sekondari, si ndio? O level. Tumefahamiana eh? Kwa maana form 1 mpaka 4. Min ayi baladin anta ya ukht, min ayi baladin anta ya ukht, umetokea mji gani? Umetokea nchi gani ewe ukhti? Sawa? Ana min al-Yunan, mimi nimetokea al-Yunan. Yunani ni nchi gani? Ugiriki. Yunani ni Ugiriki, huko ambapo kumezaliwa falsafa. Al-Yunan, huko ndo ambapo kumezaliwa nini? Falsafa.
Hapo ni anti. So anti.
Min ayi baladin anti ya ukhti, afwan. Min ayi baladin anti ya ukhti, umetokea mji gani? Anti mwanamke, anta mwanaume. Ana min al-Yunan, mimi nimetokea Yunani, kwa maana Ugiriki, huko kulipozaliwa nini? Kulipozaliwa mafalsafa. Ayu, nimeandika hapa ayun. Ayun ni nini? Ismu istifhami yutlabu bihi ta'yinu lima yudafu ilayhi. Ayu ni nini? Ndio tumeambiwa tusome. Kile ambacho tumeambiwa tusome kinachozingatiwa ni hapo ni ayu. Anaonyesha jinsi inavyotumika ayu. Ayu ni nini? Hapa ameitumia kwa Kiswahili ni ayu yawmin hadha, ni siku gani hii, si ndio? Ni mwezi gani huu? Ni mwaka gani huu? Umefahamiana eh? Sasa ayun wanasema ni ismu istifham, ni jina la kuuliza. Ni jina la kufanyaje? La kuuliza. Yutlabu bihi, panatakikana, bihi, kupitia jina hilo panatakikana, yutlabu, panatakikana, bihi, kupitia hilo jina, sawa eh? Au kwa hilo jina la kuuliza ambayo ni ayu, ta'yinu, kuainisha, lima yudhafu ilayhi, kile ambacho kimeegemezwa kwake yeye. Lima yudhafu ilayhi, kile ambacho kimeegemezwa kwake yeye. Yani hii ai huwa inakuwa ni mudhafu, sawa? Kile kinachokuja mbele yake inakuwa ni mudhafu ilayhi. Unachotakiwa unapouliza kwa ai, uainishiwe kile ambacho ai umeegemeza kwake yeye. Yani mfano ayu yaumin, ayu yaumin ni siku gani? Inajulikana ni siku, lakini haijaainishwa ni siku gani, si ndio? Unachokitaka wewe ni uainishiwe, uainishiwe hiyo siku. Ayu yaumin, ayu yaumin.
Unataka uainishiwe nini? Siku. Ayu shahrin, unataka uainishiwe nini? Mwezi. Tumefahamiana eh? Ina maana ay inakuwa siku zote ni mudhaf, kile kinachokuja mbele yake inakuwa ni mudhaf ni ile. Ayu ni katika majina, lakini majina ya kuuliza. Yutlabu bihi, panatakikana kupitia hili jina ambalo ni ay, ta'yin, kuainisha. Uainishaji inafahamika ni siku hiyo, siku ambayo upo ni siku, lakini haijafahamika siku gani. Ayu yawmin hadha, ni siku gani hii? Min ayi baladin anti ya ukht, umetokea mji gani au nchi gani ewe dada? Tumefahamiana eh? Inajulikana kwamba umetokea kwenye nchi fulani, haijafahamika. Hebu tuainishie ni nchi gani. Tumefahamiana eh? Au hapa aliposema fi ayi madrasatin anta, uko katika madrasa gani wewe? Tumefahamiana? Anajua kwamba wewe uko shule fulani, lakini anataka umwainishie, huenda unasoma Mwenge, huenda unasoma Rendandi Mengi, huenda anamkapa. Sawa eh? Sasa nataka huenda ni Mandela hapo, umwainishie ni shule gani. Tumefahamiana Mossad? Kwa hiyo ai kwa wepesi kabisa ni jina la kuuliza. Ukiuliza kupitia ai, unataka uainishiwe hicho kitu ambacho ayu imeegemezwa kwenye kitu hicho. Kama hapa kwenye mifano, ayu yawmin hadha, ayu baladin anta, min ayi baladin anta. Na ai ni katika majina, na ndio maana mathalan tumesoma kwamba hurufu jar zikiingia kwenye jina zinasababisha mwisho wa jina kuna nini? Kasra. Ukiangalia kwenye mifano yetu hapa, sehemu ambazo sentensi mbili za mwisho kuna herufi ya jar, si ndio? Kuna fi na kuna min, zimesababisha ai mwisho wake kukawa kuna nini? Kuna kasra. Kwa kuna nini? Kuna kasra. Lakini tuchunge mudhafun haiekewi tanwin. Ndio maana yeye hajakariri nini? Tanwin. Labda iwe haijaegemezwa kama hapa ayun. Hapa tujaegemeza kwenye chochote. Lakini ukiegemeza ukumbuke inakuwa ni mudhafu, usiweke tanwin. Kwa hiyo kuna wakati ai inaweza ikawa ayun, inaweza ikawa ayyan, inaweza ikawa ayin. Ikiwa ni mudhaf, imejaliwa kuwa ni mudhaf, ina maana itakuwa ni ayu, ayya, ayi. Tumefahamiana? Tushike tu kwamba ay ismu istifham, ni jina la kuuliza. Panaulizwa kwa ay ikiwa mtu anataka kuainishiwa kitu fulani, kama hii mifano ambayo tumeisoma. Tumefahamiana Musa? Tumefahamiana? Khairan. Iqra waktub, soma na uandike. William, Eduardo, Londonu, Barisu, Pakistanu, Istanbulu, Ibrahimu, Ismailu, Ishaqu, Yaqubu, Ayubu, Suleimanu, Dawudu, Yunusu, Idrisu, Jibrailu, Mikailu, Fir'aunu. Mmeona hayo majina? Haya majina yaliyotajwa ni majina ya Kiajemi, sio majina ya Kiarabu. Ni majina ya Kiajemi, sio majina ya Kiarabu. Siku zote majina ya Kiajemi yenye kumwainisha muhusika wake hayawekewi tanwini. Hayawekewi tanwini, hayawekewi kasra. Siku zote majina ya Kiajemi yenye kumwainisha muhusika wake, yule ambaye amepachikwa jina hilo, hayawekewi tanwini wala hayawekewi kasra. Tulisoma huko nyuma kwamba majina ya kike hayawekewi nini? Tanwini wala kasra. Kwa sababu ngapi? Mbili. Sababu ya kwanza alalamia. Alalamia kwa maana likitajwa la muainisha muhusika. Sababu ya pili atanith, ukike, si ndio? Vile vile majina ambayo ni ya Kiajemi sababu zake tu ni mbili. Sababu ya kwanza ni alalamia, kwa maana likitajwa linamuainisha muhusika. Sababu ya pili alujma, Uajemi. Alujma, alujmatu, Uajemi.
Al-ujma, Uajemi. Sio majina haya tu, jina lolote la Kiajemi. Sawa eh? Si kuna mtu anaitwa Mkuranga, ukiliandika Mkuranga kwa Kiarabu usiweke tanwini wala usiweke kasra. Tumefahamiana? Mfaume, ukiandika Mfaume kwa Kiarabu usiweke tanwini wala usiweke kasra kwa sababu ni jina la Kiajemi. Msukuma usiweke tanwini wala usiweke kasra kwa sababu ni jina la Kiajemi. Tumefahamiana Musadhi? Majina ya Kiajemi hayawekewi tanwini wala hayawekewi kasra. Ndio maana hapa ameyatenga. William, Eduardo, Londonu, Barisu, Pakistanu, hayo yote ni majina ya Kiajemi. Tumefahamiana Musadhi? Yaani wewe ukikutana na jina la Kiajemi kwenye lugha ya Kiarabu, tambua kwamba jina hilo haliwekewi tanwini wala haliwekewi kasra. Wewe utakuta kuna dhamma iko moja tu, haikaririwi. Tumefahamiana? Utakuta kuna fatha, tena fatha moja haikaririwi tena. Tumeelewana mustadhi? Kama vile tunavyoamiliana yale majina ya kike au yale majina ya kiume ambayo lafudhi yake ni ya kike na ni majina ambayo yanamuainisha muhusika. Tumefahamiana? Ustaz Araf Ashraf, umenifahamu? Umefahamu? Bado majina ya Kiajemi Arafat au Ashraf ni la Kiarabu la Kiajemi? Ashraf
Ile la Kiarabu kabisa hivi.
la Kiarabu, Ashraf la Kiarabu. Sawa eh? Kuna majina yetu ya Kiajemi yanafahamika. Yaani majina ambayo sio ya Kiarabu. Majina ambayo sio ya Kiarabu. Tumefahamiana eh? Ndio madhumuni ya zoezi hili la tano. Kwa maana ukisoma majina haya uruhusu kuweka tanwini mbele. Usiseme Ibrahimun, ni makosa. Ibrahim jina la Kiajemi, sio la Kiarabu. Anasema iqra almithala. Iqra almithala, soma mfano. Thumma hawwil aljumala alatiyata mithlahu, kisha geuza sentensi zinazofuata mfano wake. Soma hizi sentensi, soma mfano, kisha geuza sentensi zinazofuata baada ya kusoma mfano kama vile ulivyoona kwenye mfano. Anasema anta dhahabta ila almadrasati. Anta dhahabta ila almadrasati. Huu ni mfano ambao tunausoma. Anta dhahabta ila almadrasati. Antum dhahabtum ila almadrasati. Antum dhahabtum ila almadrasati. Ina maana anta dhahabta ila almadrasati, alikuwa anamuongelesha mtu mmoja. Dhahabta, anta dhahabta, si ndio? Walipokuwa wengi akasema antum dhahabtum ila almadrasati. Hicho ndicho ambacho anakikusudia. Umefahamiana eh? Sasa na wewe vile vile utafanya kama yeye alivyofanya. Ina maana anakufundisha jinsi ya kuwaongelesha watu wengi. Wa kiume utawaongelesha hivi. Akiwa mmoja utasema anta dhahabta, wakiwa wengi antum dhahabtum. Tumefahamiana? Ndio. Khairan. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Alhafidu. Alhafidu, mjukuu. Alhafidu Kiswahili tunasema mjukuu. Amesema ibnul ibn, ibnul ibni, ibnul ibni, yani kwa maana mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume. Sawa? Mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume. Mathalan Allah amekujalia mtoto wako wa kiume. Mtoto wako wa kiume na yeye akajaliwa mtoto wa kiume. Yule mtoto wa mtoto wako wa kiume ni alhafid, ni mjukuu. Au ibnul binti, au ni mtoto wa kiume wa binti yako. Kwa maana una binti yako, Allah akamjalia binti yako mtoto wa kiume, ibnul binti. Yule mtoto wake ni nani? Hafid. Ni nani? Hafid. Jim kwa maana jamu, wingi. Hafadatun. Hafadatun, wajukuu. Sawa eh? Wajukuu. Alkulliya, kitivo kimoja. Jim kwa maana ya wingi. Kulliyat, kulliyat vitivo, kulliyat vitivo.
Kulliyatu tibbi, kitivo cha udaktari. Kulliyatu sharia, kitivo cha sheria. Kulliyatu handasa, kitivo cha uhandisi. Kulliyatu tijara, kitivo cha biashara. Al-akh, ndugu wa kiume. Jim kwa maana wingi. Ikhwatun wa ikhwan kwa maana wingi wake. Al-akh wingi wake ni ikhwatun au ikhwan, vyote ni wingi. Ukisema ikhwatun ni wingi, ikhwan ni wingi, sio akhawan. Ukisema akhawan umebadilisha maana. Ikhwan ndio wengi. Ukisema akhawan kwa maana ndugu wawili wa kiume, sawa? Akhawan ni wawili, ikhwan ndio wengi. Kwa tujitahidi tufarakanishe. Ikhwatun ni wengi, ndugu wengi, sawa? Ikhwan wengi vile vile. Ukisema akhawan ni wawili, sawa? Tutofautishe, tofautishe baina ya ikhwan na akhawan, sawa? Ukiweka kasra ni wingi, ukiweka fatha ni wawili. Almahkama, mahakama. Almahkama, mahakama. Ahlan wa sahlan wa marhaban, tulitafsiri jana maana zake. Alionani, Ugiriki. Nasrani, Kristo. Nasraniyu ni umoja, si ndio? Jim, Nasara. Nasara wingi, kwa maana wingi wake nini? Nasara. Huyu ni mnasara. Mnasara. Albaladu. Albaladu ni umoja. Jim kwa maana biladu. Albalad inaweza kutumika kwa maana nchi, maana mji. Waarabu wanaitumia baadhi ya wakati kwa maana ya nchi, baadhi ya wakati kwa maana ya mji. Urfu ya Waarabu wenyewe inategemea na wao wenyewe wanakusudia nini. Balad inaweza kwa maana ya nchi, balad inawezekana kwa maana ya mji. Mtu akiwa anaenda kwao anakuambia ana adhhabu ila albilad au ila albalad. Umefahamiana eh? Tategemea na kokote pale kuna swali. Naam.
Yani katika mimi swali yangu iko hii sehemu ya haya majina ambayo ya Kiajemi na majina ya Kiarabu, yani vipi mtu ya Kiajemi haya majina ya Kiarabu, yani vipi mtu anaweza akatofautisha baina, kwa sababu mengine ukiangalia hasa unaweza ukaona au yakakutatiza.
Majina ya
Sasa ipi fasili ambayo mtu anaweza akapambanua kwamba hii
ile la Kiajemi, la Kiarabu. Subiri kwanza tuna nini tumalize. Yaani moja ya njia ya kuweza kuna nini? Kuweza kupambanua baina ya jina la Kiajemi na hili la Kiarabu. Mathalan kuangalia je, jina hilo limekuja kwenye Qur'ani, Waarabu walishawahi kuliongea. Sawa? Unaangalia vipi Waarabu wameamiliana na jina hilo. Yaani mfano Ibrahim ni jina la Kiajemi, baadhi ya watu wanaweza kusema ni la Kiarabu hili, sio la Kiajemi. Kivipi sasa? Mbona limetajwa kwenye Qur'ani? Ukiangalia Allah alivyoamiliana nalo kwenye Qur'ani, ameamiliana na jina la Ibrahim kama vile ni la Kiajemi, sio la Kiarabu. Ismail vile vile, Jibril au Jibrail, Mikail kwenye hadithi mbalimbali, kwenye yani Waarabu wenyewe wameamiliana majina hayo kama vile ni ya Kiajemi, sio ya Kiarabu, isipokuwa tu sisi tumezoea kwa maana Mwarabu akiitwa Ibrahim basi jina la Kiarabu, lakini uhakika wake asili ya jina hilo sio la Kiarabu, ni jina la Kiajemi. Ukiambiwa Kiajemi yani au Uajemi, Uajemi ni wale wote ambao sio Waarabu. Yani kinyume cha Kiarabu ni Kiajemi. Wazungu wa Afrika, wa Asia, wote sisi ni Waajemi, sio Waarabu. Umefahamiana eh? Sisi ni Waajemi, sio Waarabu.
Kwa hiyo haya majina ni ya kisisi sisi.
Yaani jina ambalo sio la Kiarabu ni la Kiajemi. Ukisikia jina ambalo sio la Kiajemi ina maana sio la Kiarabu. Asili ya jina hilo sio la Kiarabu. Umefahamiana? Mmenifahamu maustadhi? Kuna swali lingine? Moja ya njia nzuri ya kufahamu lugha ya Kiarabu ni kuzingatia Qur'ani, yani kuangalia usulubu wa Qur'ani, Umeamiliana vipi? Yani hicho kitu mathalan ayu kwenye Qur'ani imekuja mara nyingi tu. Ukiangalia Allah alivyoamiliana ai, jinsi imekuja na sehemu ina dhamma, sehemu ina kasra, sehemu ina fatha. Tumefahamiana eh? Hayo majina hayo vile vile, kwa sababu najua watu wengi wametatizika kwenye haya majina, hasa mathalan ya manabii. Kumwambia bwana Ismaili sio jina la Kiarabu, la Kiajemi, anashtuka kidogo, si ndio eh? Yeye anajua Ismail jina la Kiarabu, lakini asili ya jina la Ismail sio la Kiarabu. Tumefahamiana eh? Asili yake sio, halikuwa jina la Kiarabu. Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.